Mmunga ML TV.
Wow. Wow. Wow.
Mmunga ML TV.
Wow.
Asante sana, asante sana mtazamaji wa MLTV Online. Kwa kweli tumekwenda kushukuru sana watazamaji wetu na tuseme samani kabisa kwa sababu ya kusimama kidogo kwa kuona mambo ya jinsi yalivyo. Hapa tumechukua msafara mkubwa kabisa wa kuingiza kwenye soko ya Mardi. Kama unavyoona magari jinsi yalivyo pale, ni magari ambayo yanasubiri wafanyabiashara ambao wako kwenye soko hii ya Mardi, na wataendelea kuiona. Endelea fuatilia. Fuatilia kabisa ML kama kawaida tulivyokwenda kukuambia bwana, mambo utakwenda kujionea sio kusikia. ML iko kwa ajili yako. Lakini tutangulize samani kabisa, kama unavyoona tuna ndio maana tunaenda kuomba ushirika wako, ni mzuri sana, utakwenda kutusaidia. Kama unavyoona upungufu mdogo ambao ulio hapo, kama unavyoona labda tushikiki vizuri, kamera zinatikisika tikisika, na ndio maana tunaomba mchango wako mkubwa, kwa sababu tunajua vifaa navyo vina vifaa vingine ambavyo vitasababisha isitikisike hivyo, lakini tunaenda kuomba samani kwa hilo, ila tunaenda kuomba support yako tu, hata na wewe ambao unahitaji kabisa kuona mambo jinsi yalivyo sehemu mbalimbali, kama tulivyokwenda kukuambia kwamba tuko Malawi hivi na tuko katika kambi na tutakwenda kuruka kabisa sehemu mbalimbali, Mozambiki, Kenya, Uganda, hata na Mozambique na Kongo pia tutakwenda kuruka kuonesha mambo mengi, na ndio maana tunaomba ushirikiano wako na sisi ili tuendelee kuchapa kazi kwa kutangaza mambo jinsi yalivyo
Mmunga MLTV. Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga MLTV.
Wow.
duniani. Hewa tunaingia kabisa, ni msafara kwa msafara, tunaingia kwenye soko ya Mardi. Hii ndo Dzaleka, hii ndo Dzaleka. Labda unasikia tu wale ambao wanasikia sikia wana Mardi, sijui kwa nini imepangwa Mardi, ndo jina ya soko.
Wow.
Ukisikia Mardi yani ni siku,
MLTV.
Wow.
ni soko, na tena hiyo siku inaingia ni hiyo siku ya pili hiyo, yani ni Mardi yenyewe kabisa. Bwana, hapo ndo sasa tunaingia mwanzoni huku, tunatoka Kawale huku, au tunatoka pana, tunatoka masehemu za Blantyre huku ndo tunaingia kabisa, tunaingia Mardi. Bwana, yona, lakini tumeomba samahani, ni tatizo la vifaa, bado hatujajipanga vizuri, na ndio maana tunaomba support yako wewe mtazamaji wetu, maombi yako yafanye kazi ili uwe unaona vitu kiuhalisia vizuri sana. Kuna mambo baadhi hatujajipanga vizuri, lakini tunaomba support yako. Unaona ndo Mardi hiyo. Hayo ndo Mardi. Wao mnaongelewa lugha mbio tofauti kama nilivyokuambia ndugu yangu mtazamaji. Bwana, hapo tuko watu mbalimbali, wa Somali, wa Ethiopia wako ndani humo. Lakini humo sana sana kinachoongelewa ni Kichewa. Utakwenda ukisikia, utakielewa, utakisikia.
MLTV.
Kuna baadhi ya mambo ambayo tukiingia ndani tunaanza mambo mbalimbali, ma interview mbalimbali, tutakwenda kusikia hiyo lugha, ulibwanji, ni lubwino.
Wow.
Hiyo ndio lugha ambayo inaongelewa sana kwenye hiyo soko ya Mardi. Pamoja na Kiswahili kinaongelewa, pamoja na Wasomali wanaongea
MLTV.
Wow.
chao, Wachope wanaongea chao, Warundi wanaongea chao, hata Kinyarwanda kinaongelewa humo kabisa.
MLTV.
Bwana, hizo ni sehemu ambazo unaona kama vile wafanyabiashara, na ndio maana nikuambia Dzaleka hii unaweza ukafanya hata business yako kabisa, na ukijipanga vizuri inaweza ikaendelea.
Wow.
Unaona gisi mabeseni zao kwenda viatu, hizo ni sehemu ambazo tu viatu, beseni, hiyo ni mstari tu wa hivyo vitu tu, au kwa kuna kujipanga vya ndagaa vya nini huko.
Wow.
Kwa hiyo watu wamejipanga kabisa, soko imejipanga vizuri. Tena ninachokuambia kwamba hali ilibadilika kwenye nchi hii, imebadilika ya uchumi, kiuchumi, na ndio maana unaona hivyo. Lakini huyu unakuwaka wakati mwingine watu wanafindana, hata pesa ukizitia vibaya kabisa zimebebwa. Hiyo ndio kambi, tuko kwenye kambi hivyo, hatujatoka, tuko katikati ya kambi. Dzaleka, labda unaisikia ndugu yangu, mwambie ndugu yako share kabisa video hii, umuoneshe bwana hii Naona sasa soko ya Mardi jinsi yalivyo. Kama kawaida tunataka comment zako mtazamaji wetu, kile ambacho unachokihitaji tunataka comment
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga MLTV.
Wow.
zako. Bwana, tunataka hivi, tuone hiki, tuone hiki, wale wafanya biashara wa hivi wanavitosha wapi? Hivyo tutakwenda kuvijua kama unavyoona manguo ya nguo jinsi zilivyo. Tunasema sisi tunasema makombo zipo, vitenge jinsi unavyokwenda kuona, mablanketi unavyokwenda kuyaona. Lakini ukitaka kujua mengi sana tunaomba comment zako na ushirikiano wako na mchango wako ndio tunataka, ili ujue blanketi hizo wanazitosha wapi, hayo mambo ambayo wanatosha wapi. Je, wanatoka nje ya nchi? Na kama wanatoka, wanatoka vipi na vipi utaratibu ulivyo? Je, wakimbizi wanaruhusiwa kutoka na wanaenda kuvitosha wapi? Hayo yote tutakwenda kuyajua ukitaka ukipenda kufuatilia ML. Ya, asante sana mtazamaji wa ML TV. Hapa kabisa tumekuelekeza sehemu mbalimbali. Hapa tunazunguruka tu, hali inakuwa mbaya sana, lakini gesi soko hivyo inavyokuwa ndugu yangu, useme tu uchumi ndio umetikisa mambo, lakini gesi ilivyo wanaweza ukaacha hivyo tu, utakwenda kumna banana banana na watu mbalimbali, niachie hiki niachie hiki. Unaona hao ni wafanya biashara wa matomate, lakini hao ni wale wa matching hao. Kuna wale ambao wanatoka kabisa na magari na matomate, gari za tomate wanakuja wanaanza, wengine wanaanza rangua au wamesha rangua sasa.
Wow.
Kuna wafanya biashara ambao ni wakubwa. Unajua Chinese? Hiyo ndo Chinese hiyo. Hiyo ndo chakula ambacho kinatumiwa sana humo. Ukisikia yule ambaye amewahi kuikaa humo, Dzaleka mule, ndo ukimuuliza hiyo jina Chinese, umuulize unajua Chinese, hakuna ambaye haifahamu hiyo chakula. Ni majani kabisa ambayo inatumiwa sana kwenye kambi hiyo Dzaleka. Bwana, unaona? Wafanyabiashara wengi humo mnachangana na wenye nchi, wote wanakuja wanafanya biashara zao. Ndugu yangu, endelea kufuatilia MLTV kwa pamoja kwa ajili yako.
Don't forget to subscribe to our channel, Mmunga MLTV.
Hapa tuko Mardi.
Wow.
Watazamaji wetu wanatoka kwa ajili yenu, ingawaje hali haijajipanga vizuri, lakini tunaomba tu ushirikiano, maombi yako yatatufaa ili tujipange vizuri, tuwe tunakuonesha mambo jinsi yalivyo. Hiyo ndo Mardi. Naona mambo huko ya Dzaleka. Dzaleka. Hapo wengi wanafanya wanauza mama chai. Hamo kulikuwa sharti Mardi yote wamesha ikunja na nyumba wameshajenga vyumba tena, walifanya mkataba hakuna ambaye atajenga yale mabrika ambayo hayajalunguzwa. Zile brick ambazo zimeshaunguzwa, zile ambazo za bei, zile ndo zile ambao wamekusudia yule ambaye atajenga ajenge. Tena kuna mikataba ambayo imefanyika humo, na ndo pana utakwenda kuona Mardi yote imeshakuwa kwenye upango mmoja. Labda uliacha tu iko zagara zagara hivi, ndo tunakuonesha kabisa Mardi jinsi alivyo, umeshajengewa kabisa majumba. Bado tutakuingiza kwenye mashope kubwa, ndipo utakwenda kuona masamaki jinsi alivyo anafanya na miezi samaki iko tu mfriji humo. Samaki moja inauzikana hata dola 30. Najiuliza ni mbuzi. Kuna shoppers na hivyo, na hao watu tutawatembelea. Unaona? Hivyo ni viazi hivyo vinaingia kabisa bwana, lakini tuseme samahani sana kwa sababu labda tuko haraka haraka, ulikuwa unataka uyaone vizuri, tuko haraka haraka, kuna mambo ambayo bado hatuyajiseti vizuri, na ndio maana tunaomba ndugu yangu, maombi yako yanafaa sana. Tunaomba mchango wako kwa ajili ya ML TV Online ili ukuwe na kuonesha mambo mengi sana. Kuna vitu ambavyo bado hatujavitambulisha vizuri, na ndio maana unaona hatuwezi kusimama sehemu kwa sababu kuna wakati hata ruhusa mzuri hatujapewa. Na hayo yote tunaomba ushirikiano wako na mawazo yako, mchango wako kimawazo, kipi kitasaidia sana MLTV ili tupate kuendelea. Hizi tumetanguliza kabisa samani kwa kisi unavyoona kamera inatikisa tikisika, ya vifaa havijaendelea vizuri. Bwana, ndo Mardi hiyo. Gari zinaingia ndani ya Mardi. Hapo tuko katikati, tuko mu Mardi. Hivyo gari zina MLTV kama unavyoendelea kutufuatilia kabisa. Kuna watu ambao wanafanya vitu mbalimbali, wengi wanaenda kuuza manyama za mbuzi, za ng'ombe, wengine wanauzisha manguo kama unavyokwenda kuona. Wengine waendesha mapikipiki, mabodaboda wako hapo wanasubiri watu ambao watatoka kwenye soko
MLTV.
Wow.
alafu wawafikishe sehemu ambazo wanazoishi. Bwana, ukiwa na hela humo, utajisikia fieri kabisa, ingawaje utakuwa ile hali ya kuona kweli uko mkimbizi umebanwa, lakini unapokuwa na hela mambo yanakuwa vizuri sana.
Wow.
Unaona watu hao kabisa, hao ni wauza kuku hao, wanaenda wanarangua kuku nyingi alafu wanazichinja na kuanza kukaanga. Unaona huko. Kwa hiyo biashara mbalimbali au tutakwenda kujua ni vipi wanatosha, wapi wanatosha hizo kuku na namna gani wanafanya mafuta je na kwa aje.
Wow.
Unaona huko ndio utaratibu ambao unakwenda kufanyika huko. Tuko Mardi.
Wow.
Yeah. Naona huko bwana, hapa tuko Mardi kabisa katika kambi ya Dzaleka, naendelea kutufuatilia.
Subscribe.
Turn on notification.
Like. Share. Comment. Mmunga MLTV.
Wow.